Mnamtumikia Mungu. Ni watu wa usafi wana bahati sana na mapango. Niliwatichi nikamwambia kila mwezi kile unachomtumikia Mungu dedicate kwamba huu utumishi wangu mwezi huu Mungu dedicate kwa ajili ya kunitoa hapa. Mungu utumishi huu unaotumika mwezi wa pili, Mungu ni kwa ajili ya watoto wangu, fahamu zao zifunguke. Mungu utumishi wangu unaotumika hapa ni kwa ajili ya hii, ili watoto wangu wawe hivi. Mungu, usitumike tu. Mungu mwezi huu naimba, naingia kwenye huduma praise. Mwezi huu nataka ubadilishe hii familia, nataka ubadilishe hali yangu ya uchumi. Ukipiga mwezi wa kwanza, kwa sababu wakati unatumika huku Mungu anafuatilia na sadaka, huku Mungu anafuatilia na maombi. Kwamba Mungu mwezi huu nilikwambia jifunze kudumu kwenye jambo moja mpaka upate amani kwenye moyo. Sikiliza nikwambie, usitake kupokea majibu ya kile unachoomba. Tamani majibu, jibu la kwanza ambalo unapaswa kulipokea ni amani ya Kristo kwenye moyo wako. Kuna nani moja nimeirusha nikasema usiondoke kwenye maombi kwa sababu ratiba au muda wa maombi umeisha. Ondoka kwa maombi kwa sababu umesikia amani kwenye moyo. Kusikia amani kwenye moyo maana kuna kitu kimeshatingishwa kwenye ulimwengu wa roho. Si mmoja aseme amina. Kwamba wewe mwezi huu nimededicate utumishi wangu, kwamba mimi ni kiongozi wa idara ya mama, mimi ni kiongozi wa baba, huu uongozi sichukulia uongozi wa kawaida, mimi nachukulia kama ule utumishi wa Musa, kwamba huu na udedicate mwezi huu mtu wangu aje. Kile kinachozuia nisioe nisiolewe, Baba, hii ni sadaka yangu naitoa kwenye utumishi. Unajua nini itakufanya? Unapomtumikia Mungu kwa malengo, haitakufanya uchukie wala ukasirike. Haitakufanya ufike mahali uzime. Haitakufanya hata ukikwazika mazee. Anayemtumikia Mungu kwa malengo huwa hazuiliki. Eje, hazuiliki. Anayemtumikia hazuiliki. Ambaye hana malengo, da lolote tu. Kwanza anaweza hata akavuruka, akawachanganya kabisa kwa sababu hajui anakoenda. Baki mwenye ako na malengo, mazee. Anasemaje? Ndio anasemaje? Anasema hivi, napenda kutoa sana mfano wa yule mama mmoja akasema hivi. Akanifuata. Mchungaji, nimesema unaenda kwenye uongozi. Uongozi. Wakati ndio uzima wangu, ndio uhai wangu, ndio utumishi wangu. Mimi ndio utumishi wangu. Ondoa wote lakini sio mimi. I love her so much. Alinionyesha msimamo wake. Nikajua huyu anatuma na mimi mchungaji. Hata kuomba kusoma neno sawa, sio kwamba ataweza, hata kama anaweza, lakini kinachonilinda ni utumishi. Unaona unavyonituma mchungaji, kwamba mama fulani na hivi, mama fulani fanya hivi. Hii ndio inayonilinda. You know what? Huyu anatumika kwa malengo. Tumika kwa malengo. Utumishi bila malengo utakufanya adui akugaragaze, utakufanya watu wakugaragaze, itakufanya kila kitu kitakukwaza. Leo utafanya, kesho utaacha, kesho utafanya, kesho kutwa utaacha. Kile kinachofanya tusikate tamaa, kile kinachofanya tusonge mbele mazee, ni kwa sababu tuna malengo. Mwenye malengo ana dira, mwenye dira anajua anakoenda, mwenye anakoenda anajua anachokiendea.